Kwa mara ya kwanza tumepata soko la mizigo, yani kama segment ambalo linaonekana kabisa kwamba hili ni soko serious kwa upande wa mizigo, lakini haina maana kwamba hatusafirishi mizigo. Ndege yetu ina uwezo wa kusafirisha mizigo na abiria. Kwa hiyo abiria wana nafasi yake na mzigo una nafasi yake. Ukiangalia mara nyingi, kwa mfano haya masoko ya kikanda tulikuwa tunakwenda, mengi yalikuwa hayana ile component ya mizigo, au ilikuwa ni mizigo midogo sana, uwezi ukaita kwamba kwa kweli tuna cargo. Kama nilivyosema, kwa kipindi cha mwezi mmoja tumesafirisha tani 59 kuja Tanzania. Ni kiasi kikubwa sana cha mzigo kutoka Tanzania kuja, I mean, kutoka India kuja Tanzania. Mzigo upo unaobaki Tanzania, lakini huko mzigo mwingine ambao tunaendelea kuupeleka mpaka Afrika ya Kusini, Zambia, Zimbabwe, Uganda na hata Burundi. Kwa hiyo tulichozungumzia ni kwamba tunaingia sasa kwenye hata masoko mengine, ni kuonyesha kwamba sasa Air Tanzania inapata ukomavu zaidi. Hatuangalii tu kwenye abiria. Ukikuta mara nyingi tunazungumzia abiria, lakini sasa tumeingia hata katika soko la mizigo, na hasa kwa kuangalia uwezo wa ndege yetu kubeba abiria na mizigo. Kwa kuangalia sisi nafikiri tumeangalia zaidi tunakwendaje hapa, ni wapi ambapo hatukufanya vizuri. Ni wazi tumeelezea kuhusu kwa mfano ucheleweshaji wa safari, uahirishaji wa safari, vitu kama hivyo ambavyo kwa kampuni changa kama hii vinatokea sana. Ni process, lakini lazima tuangalie vimetokana na nini, ni vitu gani muhimu vya kufanya kuhakikisha kwamba kwa kweli hatuingii tena huko. Kumekuwa na malalamiko mengi kwamba hatutoi taarifa kwa muda unaotakiwa kwa abiria wetu na wengine kuzaidi, lakini yote hayo tumewaelezea ni nini tumefanya na mikakati gani inakuja ili kuhakikisha kwamba huko tunakojipanga kwenda, ambapo zaidi ni nje ya soko la Tanzania, ni soko la kimataifa na ushindani ni mkubwa zaidi, basi tunakwenda huko tukiwa na uwezo wa kushindana, tukiwa haya mapungufu tumeyapatia ufumbuzi au kuna mikakati ya kuyapatia ufumbuzi. Unajua, ucheleweshaji wa ndege hakuna anayesema nitakuwa na ucheleweshaji, lakini ni kitu ambacho kinatokea. Vitu vingine viko wanasema beyond control, lakini kuna vingine vinatokana na uzembe kwa kweli. Kwa hiyo ni muhimu vile vinavyotokana na uzembe vikomeshwe, na tumejitahidi kwa kiasi kikubwa tu, lakini vile ambavyo viko beyond control tuwe na uwezo wa kuvihisi kabla havijatokea na kuwa na mpango mwingine wa kuhakikisha kwamba hata kama unatokea basi hilo jambo linatokea. Lakini kama nilivyosema, kwa kampuni changa kama hii, hilo muulize mtaalamu yoyote wa masuala ya usafiri wa ndege atakwambia kwa kampuni changa kama hii, haya ndio mambo ambayo tutapitia. Kwanza, uchache labda wa ndege, unapokuwa labda na tatizo kwenye ndege moja, ambapo mara nyingi ndio linalosababisha kuwe na ucheleweshaji na uhalishaji wa safari, unajikuta una tatizo kwa sababu huna ile wanasema fallback position, yani uwezo wa kusema kwamba hiki naingiza moja kwa moja ili kinisaidie mimi niendelee na ratiba yangu. Na tutapita, na sisi tunaona tunaendelea kupita. Tunaendelea kupita, kweli kuna ucheleweshaji, lakini tunaendelea kudhibiti. Bodi ni wakali sana kuhusu hilo na wanaendelea kulifuatilia na kutuambia okay, wekeni mikakati ambayo itahakikisha kwa kweli at the end haya maswali yamekuwa ni hadithi, hayajirudii tena.
Mimi nimefurahi sana kuona kwamba vikao vya baraza vinafanyika kama vilivyopangwa. Vikao vya baraza ndio sehemu pekee ambayo inaunganisha wafanyakazi na kukusanya maoni yao na kupanga mikakati jinsi gani waweze kutekeleza yale yaliyopangwa. Vile vile inaleta usawazisho, badala ya mtu kuelewa kivyake, hapa wanaelewa kwa ujumla wake. Kwa hivyo vikao ni muhimu sana, na napongeza management kusimamia kwamba vikao hivi vifanyike kulingana na kalenda iliyopangwa. Kama mnavyofahamu ni kwamba bodi hii ilianzishwa na ATCL mpya, ni mpya, management, mtendaji mkuu ni mpya, wakurugenzi ni wapya, na mtizamo mpya na misimamo mipya, kila kitu ni kipya. Kwa tutegemee kwamba mambo yale yaliyofanyika nyuma ambayo mimi naita ya kipuzi, kutakuwa na mojawapo itakayojipenyeza kwenye ATCL ya sasa hivi.